Huyu Soprano asiguswe. Nyinyi mlikuwa na naibu wa rais amechaguliwa na kura, mwanaume kamili, alikuwa anaambia Ruto, wewe Ruto, kwa macho, akigonga meza mimi nagonga, si ndio? Si nilikuwa nafanya namna hiyo? Kwa sababu nilimwambia Ruto, wewe huwezi finya watu wetu, unafinya watu Nyamakima, unafinya watu wakulima. Nikamwambia Kasongo, wewe utakuwa one term. Niliangalia naye macho kwa macho, si ndio? Eh? Na ilibakia kidogo nichape kofi, si ndio? Hata nilifanya makosa ningechapa yeye, ningechapa yeye. Sasa ndio hii wabunge wetu ambaye ni watu wa akili wakapewa pesa wanifukuze, wakewekewa naibu wa rais robot. Si, ni robot, si robot? Ni robot, si robot? Sasa hii mtu anaitwa Soprano anaitwa wewe Soprano, yes sir. Wewe Soprano, hii watu ya Nyamakima ongeza kodi. Anasema nini? Wewe Soprano, chukua hii pesa kwenda honga watu huko Meru. Wewe Soprano, tafuta hii wa Kikuyu. Hii ni huyu Kasongo alitudanganya tufanye harusi na yeye. Tukaenda harusi na gari ya mtu mwingine. Makosa kubwa, kufika mtoni akatuambia tushuke. Tukasema tena milele hatutaenda harusi ya mtu yeyote na gari yake. Wewe ukitaka harusi na sisi tutakuja na gari yetu tufanye harusi. Huyu Kalonzo Musyoka ako na gari yake, mimi niko na gari yetu. Huyu Kalonzo tukifanya harusi tutakubaliana harusi itakuwa wapi. Akuja na watu yake na gari yake, mimi nikuja na gari yetu, tuongee hapo kwa harusi. Harusi ikiisha, kila mtu aingie gari yake arudi wapi? Na gari yetu ambaye tumeunda inaitwa DC. Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP, watu ya DCP. Na nimwambie, mimi si mjinga. Ile hasara tumeenda, hatutaenda siasa yoyote ya Kenya bila chama chetu. Hapo ndio tuliangukia. Huyu Raila marehemu alikuwa na chama kubwa sana ya ODM. Alikuwa hata hachaguliwi, lakini anaingia kwa kila serikali kwa sababu alikuwa na chama moja kubwa iko na nguvu. Sisi tumepata hasara. Wale wabunge wetu wote walinunuliwa na Kasongo. Waliuza sisi wakanunuliwa, tukabaki hatuna askari. Sasa going forward tutakuwa na chama chetu ya DCP na watu wote watakuwa kwa hiyo chama. Nao wasaliti ya jamii, wale watu walisaliti nyinyi, tuwafukuze wote waende nyumbani. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Na unaona, nimeona wanajaribu kubadilisha debate. Wameona tumesukuma Kasongo kwa ukuta, vile ameua watoto, ameharibu masomo, ameharibu matibabu, ameharibu biashara, tumemsukuma kwa kona. Sasa Kasongo na watu yake ya UDA wameshikana na ile ODM badia, wanabadilisha lugha debate, ati nani atakuwa naibu wa Ruto? Oh, sijui ni Soprano, oh, sijui ni Oburu, oh, sijui ni Wanga. Wewe Kasongo, hata ukichukua Soprano akuwe makamu ya rais, utaenda nyumbani, si ndio? Hata ukichukua hiyo mzee Oburu akuwe naibu wako, utaenda wapi? Hata ukichukua Gladys Wanga utaenda wapi? Hata ukija hapa Nyamakima uchukua huyu chairman wa Nyamakima akuwe naibu wako, watu ya Nyamakima watakupeleka wapi? Sisi hatuongei mambo ya naibu wa rais, hiyo ni mambo kidogo, haihusu sisi. Mambo shida yetu ni Kasongo na ile watu wanatembea na Kasongo. Mushera na Mukodo, Mushera na Mukodo, Mushera na Getheji, Mushera na Moishi, Mushera na Muragani. Hao watu yote wanatembea na Kasongo ni vibaraka wake, si ndio? Nimeona wajumbe ya mlima wakilia, oh, tunataka kiti ya naibu wa rais, ate huyu Soprano asiguswe. Nyinyi mlikuwa na naibu wa rais amechaguliwa na kura, mwanaume kamili, alikuwa anaambia Ruto, wewe Ruto, kwa macho, akigonga meza mimi nagonga, si ndio? Si nilikuwa nafanya namna hiyo? Kwa sababu nilimwambia Ruto, wewe huwezi finya watu wetu, unafinya watu Nyamakima, unafinya watu wakulima. Nikamwambia Kasongo, wewe utakuwa one term. Niliangalia naye macho kwa macho, si ndio? Eh? Na ilibakia kidogo nichape kofi, si ndio?
Hata nilifanya makosa ningechapa yeye. Ningechapa yeye. Sasa ndio hii wetu ambaye ni watu wa akili wakapewa pesa wanifukuze, wakawekewa naibu wa rais robot. Si, ni robot, si robot? Ni robot, si robot? Sasa hii mtu anaitwa Soprano, anaitwa wewe Soprano. Yes sir. Wewe Soprano. Hii watu ya Nyamakima ongeza kodi. Anasema nini? Wewe Soprano, chukua hii pesa kwenda honga watu huko Meru. Wewe Soprano, tafuta hii Wakikuyu. Hii ni watu bure. Pelekea hao mahindi na maharagwe. Anasema aje? Ni bure si bure? Sasa mtu kama huyo mko na haja na yeye? Mtu kama huyo mko na haja na yeye? Kwa sababu William Ruto, katiba ya 2010 iliamua president akuwe na deputy. Deputy amechaguliwa na raia. Akifanya na makosa anamwangalia kwa macho, anamwambia no. Alipoamua kuua Gen Z, nikaita press conference Mombasa, nikamwambia Kasongo, huwezi ua watoto wetu, I cannot accept. Alipotaka kuongeza container Nyamakima from 2.5 to 3.5, nikafesi yeye kama mwanaume, nikamwambia Kasongo, hutaongeza ushuru Nyamakima nikiwa naibu wa rais. Alipoongeza ushuru ya makorofia, nikamwambia siwezi kubali. Mimi nilikuwa nakaa hii mtu kama mwanaume. Alikuwa akiongea akiniona anaangalia chini. Ndio akaamua atoe pesa anitoe aweke robot. Ni robot si robot? Ni robot, ni robot. Anaitwa Mr. Yesa. Wewe Soprano. Wewe Soprano. Wewe Soprano. Chukua ndege hapo. Tafuta maharagwe. Tafuta mchele. Pelekea hii Wakikuyu. Hii Wakikuyu ni bure. Wanapenda pesa. Wakiona pesa watatuchagua. Sio lazima tuwafanyie kazi. Umesikia Soprano? Wewe Soprano, kwani husikii? Ni bure si bure? Soprano aende asiende? Wangapi anasema Soprano aende? Harambee. So wewe Ruto, hapana tega sisi kama kuku. Ati unatuambia ati utatupatia deputy president, ati ndio uchaguliwe na watu ya Mlima Kenya. Wewe ulipatiwa deputy president na watu ya mlima, amechaguliwa na kura, ukamfukuza, ukaweka robot. Sasa wewe ujitayarishe, vile ulifukuza Riggy G, watu ya mlima, watu ya Kanairo wataamuka saa 9 kupeleka wewe nyumbani. Aende asiende? Aende asiende? Na huyu mtu anaita hata sisi wa kabila. Ati sisi kwa sababu tumemkataa ni wa kabila. Tukichagua Ruto alikuwa Kamau? Alikuwa anaitwa Kamau? Alikuwa anaitwa Mutinda? Alikuwa anaitwa Nyaga? Alikuwa Mkikuyu? Alikuwa Mumeru? Alikuwa Muembu? Alikuwa Munithi? Si alikuwa Mkale? Si tulimchagua? Sasa anafikiria ati sisi tuko na contract na yeye. Tukiamua hiyo kura yetu tumnyang'anye, tupatie hii Kalonzo, atadu. Atadu. Sisi tutafanya vile tunataka na kura yetu. Si kura ni yetu. Tukipatia huyu Kalonzo iko makosa? Tukipatia Matiang'i iko makosa? Tukipatia Eugene iko makosa? Na tukiamua Riggy G mtoto ya nyumbani achukue, iko makosa? Wewe William Ruto, ulitubeba ufala kama watu ya nyumbani. Umetutumia vibaya kama tissue paper. Alafu unatutumia Soprano atuletee maharagwe. Na hii maharagwe ya hivi watu wakikula tumbo ni grrrr. Ni bure si bure? Ametubeba ufala, si ndio? Wewe Kasongo. Wewe hujui watu ya mlima. Ile maneno hii watu watakuonesha utawajua vizuri. Kura ikihesabiwa ikifika saa 6 ya usiku ndio utajua hii watu ni akina nani. Hawa ni watoto ya Mau Mau na hawa ni watu iko na mali yao na ni watu wanapenda heshima. Sisi tunataka mpatiwe nafasi mfanye biashara, si ndio? Harambee! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Sakaja aende asiende? Asanteni sana watu wetu, nitarudi tena na tena na tena.